Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ebana, inakuwaje? Bila shaka uko poa na unaendelea kuenjoy video zetu zote ambazo tunazidropisha. Ebana, jina langu ni Shafii Da Honest, ni mtayarishaji wa vipindi vyote ambavyo vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Kazi yangu kubwa ni kukuletea wewe audio review pamoja na video session. Nazungumzia uchambuzi wa kila ngoma mpya ambayo ina make headline, lakini muda huu nimekuletea audio review ya ngoma mpya ya mtu mzima Mbosso Khan, mmoja kati ya wasanii ambao wanatokea katika record label kubwa sana East Africa. Naizungumzia record label ya WCB Wasafi ambayo inamilikiwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Ebana, ukizungumzia wasanii ambao wanafanya poa kutokea katika record label ya WCB Wasafi, hauwezi kosa kumtaja mtu mzima Mbosso Khan ambaye last time alikuwa analiwakilisha au analiunganisha kundi la Yamoto Band. Tunafahamu kwamba last time walikuwa na kundi lao ambao walikuwa wanafahamika kwa jina la Yamoto Band. End of the day wakaja wakamwagikana, lakini mpaka leo hii kila msanii anaimba kama solo artist. Sasa tukizungumzia wasanii wakubwa hatuwezi kosa kumtaja Mbosso, nazungumzia top 5 au top 3, lakini pia tukizungumzia wasanii ambao wanatoa ngoma kali ambazo mimi binafsi ninazikubali kinomanoma, Mbosso ni namba 1. Bana, na muda huu amekuja na bonge moja la audio ambayo inafahamika kwa jina la 4. Bana, ni video sorry, ni audio fulani hivi amazing by the way. Pia tumependa creativity kutoka kwenye audio mpya ya Fall by Mbosso. Ni noma sana. Bana, kwanza audio ni kali kinomanoma, big shout out zimwendee Mbosso. Lakini pia tukizungumzia wasanii ambao wanaandika lakini ni watunzi wazuri, hatuwezi kosa pia kumtaja msanii Mbosso. By the way, pia anaweza sema Diamond Platnumz amempata jembe, na moja kati ya hao majembe kutokea pale Usafini, basi Mbosso naye akiwemo. Bana, binafsi ninamkubali sana Mbosso, lakini pia nimeielewa sana ngoma yake mpya ya Fall. Ni bonge moja la audio, ni bonge moja la creativity, bonge moja la ubunifu, bonge moja la melody ambazo Mbosso amepita nazo kwenye audio yake mpya ya Fall. So anastahili pongezi za dhati na nyingi kinomanoma. Big shout out tena na tena kwa Mbosso Khan Mshedede. Bana, lakini kitu kingine ambacho yawezekana ulikuwa hukifahamu ni Mbosso ni moja kati ya mabalozi wa maziwa ya Tanga Fresh. So alipata mchongo na anaendelea kupambania. Bana, sio kitu kidogo kwa msanii kupewa ubalozi, kwani I think hata watu ambao wanakuamini basi wanakuamini kwa zaidi ya 100%, na ndio maana wanaona wewe utakuwa kioo cha jamii, lakini pia utakuwa ni moja kati ya watu ambao watakuwa wanatangaza bidhaa ambayo utakuwa unakabidhiwa uwe balozi. So maziwa ya Tanga Fresh, nazungumzia pia moja kati ya wadhamini ambao wanaipromoti au wanayapromoti hayo maziwa au wanaendelea kuipushi brandi ya maziwa ya Tanga Fresh, basi miongoni mwao ni Mbosso Khan Mshedede kutokea katika record label ya WCB Wasafi. Na big shout out pia zimwendee Diamond Platnumz, kwani ameweza kumlea au anaweza kumlea vyema Mbosso mpaka akaaminiwa na ubalozi au management ya Tanga Fresh. Bana, hayo ni mazungumzo tu baada ya habari, lakini kikubwa tumekuletea audio review ya ngoma mpya ya Mbosso ambayo inafahamika kwa jina la Fall. Bana, audio imefanywa na maproducer wawili, ndo kitu kikubwa ambacho nimekipenda kutoka katika audio mpya ya Mbosso. Bana, producer wa kwanza ambaye amefanya audio mpya ya Mbosso, audio ambayo inafahamika kwa jina la Fall, ni producer Estukizi. Estukizi ni moja kati ya maproducer ambao wanafanya poa, so wanakubali mixing pamoja na mastering ambazo anazifanya mtu mzima Estukizi. Lakini producer wa pili ni producer Lizer Classic kutokea katika record label ya WCB Wasafi. Tunafahamu kwamba Lizer Classic design kama yupo kimkataba katika record label ya WCB Wasafi. Na ndiye producer ambaye anaongoza kwa kufanya ngoma nyingi za wasanii kutokea pale Usafini. Bana, hao ndio maproducer wawili ambao Wameshirikiana kufanya mixing pamoja na mastering, kuproduce pia ngoma mpya ya Fall by Mbosso Khan Mshedede, au unaweza kumuita pia balozi wa maziwa ya Tanga Fresh. Bana, ni noma sana, lakini moja kati ya AKA ambazo zinanifurahisha kutokea katika record label ya WCB Wasafi ambayo inamhusisha pia Mbosso, ni Muhindi wa Kusini. Bana, lakini baada ya kunyapia tulimiaka mtu mzima Diamond Platnumz yuko na Mbosso studio, wakiwa na producer pia, anamsikiliza msanii wake Mbosso wakati anapangilia mashairi katika ngoma yake mpya ya Fall. Lakini kikubwa ambacho pia tungependa kukukumbusha ni kwamba Mbosso yuko location, anahakikisha soon atadropisha kichupa chake cha Fall ambaye audio inafanya poa muda huu. Ni moja kati ya audio ambazo zina make headline na zinapewa airtime ya kutosha, na audio inapatikana katika YouTube channel ya Mbosso. So kama haujasikiliza basi do it right now. Lakini ili uwe mtu wa kwanza kupata kichupa cha ngoma mpya ya Mbosso ya Fall pindi ambapo kitadropishwa, unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, hakikisha una subscribe kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na notification ya video mpya ya Mbosso ambayo inafahamika kwa jina la Fall ambayo inakuja karibuni. Bana, mimi nisiwe na mengi sana, lakini kama una chochote ambacho ungependa kuongezea unaweza uka drop comment yako hapo chini. Kama una chochote ambacho ungependa kumshauri Mbosso Khan Mshedede, unaweza ukatuandikia maoni yako na tutapita nayo moja kwa moja. Instagram, Facebook pamoja na Twitter, jina ni moja tu, Shafii the Honest. So hakikisha unaungana nasi katika mitandao yetu ya kijamii. Ebana, bye bye, hivyo yani.